Day, kwa sababu kwenye Ibrahim Bacca tulisafiri mpaka Zanzibar kwenda kuzindua. Ndugu yangu, ndio maana nimesema kesho ndo tunakwenda kuzindua uzinduzi wa hamasa zenyewe. Tunao tayari sponsors ambao wameshaidhamini hii mechi, na kwa mara ya kwanza toka tumeanza kufanya activation zetu za kuwapa majina wachezaji hizi mechi, majina wachezaji, hii mechi ya Yanga na Mamelodi ndio tumepata fedha nyingi zaidi kutoka kwa sponsor kuliko mechi nyingine zozote zile. Mdhamini ambaye tuko naye on board sasa hivi ni CRDB Bank ambaye tayari amelipa fedha nyingi kweli kweli. Yaani mechi zote zilizopita huko hatukuwahi kupata kiasi kikubwa cha fedha kama ambacho CRDB wamekitoa kwenye Muda Day. Na CRDB wamedhamini home and away. Yaani unavyoona mechi ya hapa na ya ugenini yote imenunuliwa. Kwa hiyo sisi tunapoambia tunafanya vitu kimkakati, tunafanya vitu kimkakati kweli kweli. Kesho tutakwenda kuzindua pale, mtaona wadhamini wetu wakiwa pale na wengine pia ambao bado idara yetu ya masoko inazungumza nao. Kesho tukiwa tuna launch mtawaona pia pale kwenye uzinduzi na watapata mileage yao. Swali la pili, karibu. Njoo bwana, swali lisikike bwana ndugu yangu.
Mimi naitwa Ali Mzuri kutokea Jembe Sport. Msemaji, umezungumza kuhusiana na Pacome. Taarifa nimepata yuko fiti 85%.
Yeah.
Anarejea Tanzania lini? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji wote wa Tanzania tayari wameshajiunga na kikosi chenu.
Yes. Wachezaji wote ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa kwa maana ya Mali, Burkina Faso, Zambia, Kennedy Musonda na Pacome Zouzoah, tarehe 27 tunatarajia wote watakuwa wameshaingia Dar es Salaam. Kama kuna kuchelewa basi haitazidi tarehe 28, lakini tarehe 27 kwa mujibu wa mawasiliano tuliyofanya watakuwa wameshaingia. Hata kama ni usiku wa manane wanatakiwa wawe hapa kwa ajili ya hii shughuli ya Jumamosi. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki wa Young Africans, hawa wachezaji ambao ni timu ya taifa kwa majukumu zao, ni haki yao ya msingi kuwa huko, na watawahi hapa mapema, watapata session zisizopungua 3 mpaka 4 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu mkubwa zaidi barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi. Swali la tatu, karibu. Changa kidogo, changamka shaka.
Naitwa Philemon, natokea PMTV.
PMTV
PNTV. Swali langu ni kwamba Wanayanga wamezoea kwamba ikiwa ni siku mfano Baka Day kwamba kuna mtoko wa siku hiyo. Na pia wangependa kujua ni mtoko gani utakuwa siku hiyo.
anazungumza mtoko. Kama umefuatilia vizuri shaka wangu, sisi huwa tunatengeneza activation ya watu nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tumekubaliana wiki hii sio ishu ya kugusa nywele, sio ishu ya kugusa mwili, wala sio ishu ya kukunja bukta. Wiki hii tumekubaliana ni simu zetu zifanyaje, ziite. Kwa hiyo utawaona wana Yanga Benjamin Mkapa wakija na simu zao kuja kuwapigia pale Masandawana, tuwaambie kwamba kuna pande ya mwezi kutamba na hizo pande ndo hapa Dar es Salaam. Simu zitafanya shehe? Zitaita. Hata wewe usipokuwa makini utapokea simu yetu. Swali lingine, karibu.
Yes, naitwa Petro Msiku.
Ndio.
Msemaji,
Geukia kamera, geukia kamera kidogo.
kwa tuliona mechi ya CR Belouizdad, mlisema mmempa Pacome kwa sababu ile ni mechi inayohitaji utaalamu na kila mtu siku hiyo ni mtaalamu, kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Ningependa kujua kuna wachezaji wengi wanafanya vizuri kwa upande wa Yanga hivi sasa, kwa nini Mudathir Yahya? Lakini pia wiki iliyopita walikuwa wanasema hii ni mechi inayohitaji roho mbaya, na kama una roho mbaya basi ukae pembeni.
Kabisa.
Inaweza ikawa inahusiana na kuchaguliwa kwa Mudathir kwenye siku hii.
Bwana anauliza kwamba tulisema hii mechi inataka roho ngumu, roho mbaya, na kwa nini ni Mudathir Yahya? Kwanza kuhusu kwa nini tumekuwa na utaratibu wa kukubaliana sisi na wachezaji kwamba bwana tunakwenda na fulani, tunakubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo selection huwa inatokea kwetu, mapendekezo na wao pia wanapitisha kama wachezaji na benchi la ufundi. Kuhusu Mudathir, hii mechi ukiifuatilia vizuri, Ujumbe ambao Mudathiri anaubeba kwenye uchezaji wake ndio tunataka ujumbe huo ukasambae kwa wachezaji wote. Ujumbe wa mapafu ambayo Mudathiri huwa anayatoa, mnasemaga kitaalamu wachambuzi, Mudathiri sio ni box to box, anakimbia sehemu zote. Tunataka huo ujumbe ukapenye kwa wachezaji wote kwamba hii mechi tunataka tukicheza hapo uwanjani wote work rate yetu iwe juu, tukimbie muda wote wote, yani twende mbele turudi nyuma, twende mbele wote turudi nyuma. Ndio maana tukasema muda wewe utaongoza wenzako ifanye hiyo kazi. Nataka mtu ambaye jasho linavuja kweli kweli awaambie wenzake, jamani, tunakwenda sasa kuvuja jasho. Unajua wewe shekhe, haijatokea bahati mbaya mechi ya Yanga na Mamelodi ikawa kubwa, sio bahati mbaya. Sisi tunatambua ukubwa na ubora ambao yuko nao Mamelodi, na wao wanatambua ukubwa na ubora wetu ambao tuko nao Yanga. Kwa hiyo huo ukubwa uliokutana ndio ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa hiyo kushinda hii mechi shekhe, haihitaji mchezo mchezo. Nataka ujiandae, uvuje jasho kweli kweli ndio upate matokeo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukasema Muda Day ndio itakuwa kioo chetu cha kuwaambia watu tunakwenda kuingia. Yaani wewe ukimtazama Muda tu utaelewa Yanga wanakwenda kuingiaje siku hiyo. Alafu la pili, tunataka haya mawasiliano yafanyike. Yaani tunataka hizi simu ziite kweli kweli, yaani ziwafikie watu wote, ujumbe wetu ufike kwa watu wote. Umeelewa bwana? Kwamba hii ni mechi kubwa, tunaupelekaje ujumbe? Lazima simu ziite. Yaani lazima tuwaambie watu bwana, tunakwenda kwenye mechi kubwa wapi? Jumamosi. Pigia mwenzako mwambie aje. Na ndio maana tumewaruhusu na nyinyi waandishi, kama mna waandishi wengine wapo Afrika Kusini wapigieni. Mwambie mnaitwa huku, kuna jambo huku mnataka mfanyiwe, njooni mlione. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tumemchagua Muda kuportray kitu ambacho kinakwenda kutokea Benjamin Mkapa in terms of work rate ya wachezaji, lakini tumechagua mchezaji ambaye atatusukuma effort yake kwenda kupata matokeo. Lakini la tatu, tunataka hiyo engagement ya watu wote kuitana kuja Benjamin Mkapa kwenye jambo letu. Karibu. Maswali mawili ya mwisho.
Okay, kwa majina naitwa Said Ali Mwandike kutoka Up Media. Hali kuna taarifa kwamba inasemekana kwamba Mamelodi wameomba kuja na mashabiki kama 400 hivi. Je, kama Young Africans Taifa mmezipokea au la?
Sisi Mamelodi Sundowns tulichowaambia kuiweka sawa kabisa, hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatuna tutawazuia sisi. Unaelewa Sheikh? Wakitaka wachukuae na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukamwambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale kwenye jukwaa, wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma nne? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu. Swali la mwisho kama lipo. Karibu.
Naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds Media.
Karibu.
Miongoni mwa kitu ambacho nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga ni juu ya utaratibu wa kuingia uwanjani, hasa eneo la mzunguko ambalo mlitangaza wiki iliyopita kwamba mashabiki wataingia bure.
Yeah.
Pengine utaratibu ni upi? Labda mmeweka kuna kigezo ambacho mtu ataingia uwanjani kwenye eneo hilo?
Ameuliza kuhusu kigezo cha watu kuingia eneo la mzunguko. Nafikiri tulielezea kwenye mkutano uliopita. Ndugu yangu, tunachokihitaji mechi hii, namba moja, tumesema mechi hii ni mechi ya nchi na tunataka nchi yetu ifurahi Jumamosi. Kwa hiyo Watanzania wote wanakaribishwa Benjamin Mkapa. Lakini sisi kama Yanga Tunawakaribisha wa kipekee kabisa wanachama na mashabiki wetu kuja uwanjani. Ukifika uwanjani, namna ambavyo tulitreat mashabiki wetu mechi na Medeama ndivyo tutavyokwenda kufanya hivyo. Mechi na Medeama wote ni mashuhuda, watu waliokuja waliingia very smooth, hakukuwa na purukushani yote pale getini. Kwa hiyo mechi hii pia wenzetu wa ulinzi na usalama wamejiandaa vizuri, sisi tumeandaa taratibu mzuri, watu watakapoingia ndani pakisha ile namba wakiona wanakuwa wanahesabiwa pale, maana mageti yao ni mawili ya huko, watakuwa wanahesabiwa namba ikishatimia kwamba namba tayari ya mzunguko imeshajaa, tutawatangazia Watanzania, mtakuwepo ndugu zangu waandishi, tutawatangazia kwamba sasa uwanja wa mzunguko umejaa, watu sasa waje kama ni VIPC au VIPB au wengine waangalie kupitia majumbani. Kwa hiyo ni waombe wanayanga tuwai. Unajua unapowahi uwanjani maana yake unajiepusha na kukaa kwenye msongamano muda mrefu wa foleni. Ukiwahi maana yake unawahi mapema, unakaa kwenye kiti yako, unachagua siti yako, unasubiri burudani. Kwa hiyo kigezo pekee cha kuwahi tu, watu wawahi tuje tupate burudani. Na naamini wanayanga jinsi wanavyoisubiri hii mechi, tunakaa Jumamosi inachelewa hivi. Yaani si ingewezekana kafu tungecheza na Mamelodi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sababu tuna hamu nao. Wangetupa wiki nzima hii. Sasa tuna mechi ni siku moja Jumamosi. Kwa hiyo tunavyoisubiri hivi, na kungekuwa hakuna mechi nyingine, kwa mfano sisi kwa mara ya kwanza tungeomba Yanga tukalale pale uwanjani. Yaani ingekuwa Ijumaa hakuna mechi, Yanga yuko peke yake Jumamosi, tungeiomba serikali kwa mara ya kwanza mashabiki wetu waende wakalale, tuwe na mkesha pale. Yaani na sisi tuwakeshee Mamelodi. Lakini ndio hivyo, Ijumaa kuna mechi. Kwa hiyo hamu ya wanayanga ambayo wako nayo, mimi naamini mageti yakifunguliwa tu asubuhi, watu wakuwa ndani wanasubiri burudani. Hii burudani tume